Tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama, tumeshiriki Mapinduzi, tumerudi hatua ya nusu fainali, lakini bado safari inazidi kuendelea kwa sababu Simba ni klabu ya mpira, maisha yetu ni mpira, kila siku kucheza. Sio leo, sio kesho, sio kesho kutwa, maisha yetu ni mpira. Kwa hiyo kwa masikitiko tumetolewa kwenye Mapinduzi, lakini bado maisha yanaendelea. Nadhani sasa hivi tuko katika sajili. Sajili za Simba, nyinyi waandishi wote na nadhani wote wanajua. Simba wakisajili hawapigagi makelele. Wanasajili kimya kimya. Ndio maana watu wengi, wengi tunawasajili wanakuwa bora. Hatusajili madunduka ambayo hayaelewi au hayajui. Yaani watu wanasajili kimyemko ili mradi mchezaji kapambwa, basi mtu anajua amesajili mchezaji kapambwa. Wachezaji wetu tunawasajili wanakuwa bora. Hata kwa mfano dirisha kubwa tumeona Musa Balla Conte, sisi tulisemwa sana kwamba wametupola, wametoa hela nyingi, wameongea maneno mengi, lakini kumbe watu wako kimya kimya wanataka Alassane Maodo Kante. Na hata kwenye pichi tunaona Alassane Maodo Kante na Musa Balla Conte ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hata usajili huu wa dirisha dogo, na uhakika viongozi wangu wameangalia makosa ya wachezaji gani wanahitajika kwenye timu zetu na kwenye timu yetu, na nafasi gani iende kujaziwa, nafasi gani ibaki. Kwa hiyo mimi katika usajili niseme tu, wana Simba tufanye subira. Usajili watasajili wachezaji ambao wanahitaji kuja kulikava kwenye nafasi ambazo zilizokuwa zina mapungufu, na muda wa kutangaza watatangaza, kwa sababu Simba ni timu ya biashara. Hatutangazi wachezaji kama tunauza matikiti kwamba watermelon unakata kipande cha 100 unauza cha shilingi 50. Tunatangaza kibiashara. Tutakapoanza kutangaza wachezaji wetu, basi kila mtu atatulia na nchi itatulia kwamba leo Simba wanatangaza wachezaji wao.
Lakini miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakihusishwa na Simba Sports Club ni miongoni mwa Allan Okello. Dirisha kubwa la usajili mlipeleka ofa, lakini ofa ilikataliwa, ilikuwa ndogo. Mkasema mnakwenda kujipanga, mtarejea. Young Africans wakafika na wakatua, wakaondoka na mchezaji wao. Shida nini? Kila mchezaji anayesajiliwa Young Africans ni lazima ahusishwe na Simba.
Hamna usajili wa hivyo. Yaani uende kama unaenda dukani unaenda kununua chumvi imepanda bei unarudi. Hamna. Ili upate story mzuri, ili klabu yako izungumzwe, lazima uhitaji Simba Sports Club. Ili watu wakuongelee vizuri, lazima umtaje Simba. Okello angetajwa anaenda Singida, basi asingekuwa na mantiki. Okello angetajwa anaenda Azam, asingekuwa na mantiki. Na hata viongozi waliomsajili Okello asingekuwa na thamani, sababu angeonekana mchezaji wa kawaida. Ila Okello katajwa alitakiwa na Simba, basi kiongozi anapanda kidogo, anakuwa na thamani, na yule mchezaji naye anapanda thamani. Simba tuna kina Okello mpaka wengine hawachezi. Yes.
Simba?
Ladack Juma Chasambi kama Okello. Lakini Simba hachezi. Simba tuna Morris Abrahamu hatari zaidi ya Okello. Tuna mawinga tofauti na kina Kibu, mawinga, kuna mawings wakina Joshua Budo, wote mawings. Lakini wengine wapata nafasi. Sasa kwa nini uzidi kuongoza wings mwingine wakati mawings wa kucheza vizuri unao? Kwa hiyo ili upate thamani ya kitu chochote kwenye mpira lazima umtaje mnyama ubaya ubwela. Na ndio ile tumetaja sisi tulimtaka Okello, mwisho siku ndio kama nikakupa mfano mwanzo, Musa Balla Conte wanasema alitakiwa na alipandishwa thamani na akacheza ile mchezo gani na bosi.
Chelsea.
Mwisho wa siku Musa Balla Conte ametaka kumpeleka mkopo kule kwenye Alizeti kakataa. Na hata hajacheza mechi za ligi hata sita. Lakini wanaonekana garasa. Walituambia Dumbia mchezaji kacheza Ulaya, kafanya sklabu sura ya kizee. Mwisho wa siku kafeli na hata kumtoa mkopo. Lakini sisi watu wa mifano, mimi nakwambia hiki kimya kitaibua wachezaji bora sana. Wachezaji wetu wanakufa wakishakuja Tanzania. Tunasajili wachezaji bora sana, lakini wakishakuja hapa kuna vitu vinafanyika na hisi ndio maana kana sio bora. Leo timu yetu imesajili wachezaji bora kuliko klabu yoyote kwenye nchi hii.
Simba Sports Club?
Tuna wachezaji bora kuliko timu yoyote kwenye nchi hii. Ndio maana hata mchezaji anayekaa benchi Simba klabu nyingine anaitwa Casemiro.
Mchezaji anayekaa benchi Simba
Kwenye timu nyingine akienda Casemiro, Jonas Gerald Mkude. Kwetu alikaa benchi karibu ya miaka 4. Kaenda nyuma mwiko amemwita Casemiro. Hujagundua kitu?
Na
Kwa hiyo kuna vitu Simba ukitaka kupata thamani lazima uhitaji Simba. Sawa. Sasa hata Okello watu wametaka kujipandisha thamani, ndio maana wamemtaja Okello mchezaji ambaye katakiwa na Simba. Simba watu wanaowataka tarehe za kutangaza wachezaji lazima uweke bando, hatutangaze bure bure. Unatangaza mchezaji saa 5 usiku, mchezaji wenyewe Okello.
Anatoka CECAFA Afrika Mashariki na Kati. Alafu mchezaji wenyewe timu yake ya Uganda hata kuivusha sehemu inayotakiwa akashindwa. Okello na Nado mkubwa na Idi Nado na Okello.
Kaka wewe unamfananisha Idi Nado na Allan Okello?
Nado kafanya makubwa kwenye national team ya Tanzania. Okello kafanya nini?
Yaani Nado ni star kuliko Allan.
Ndio ukweli.
Watu wanamuita star boy.
Star boy huko huko Uganda. Ila sio kwenye ardhi ya Bongo. Ila sio kwa Simba Sports Club. Simba Sports Club tunasajili wachezaji kutokana na nafasi zetu tunavyojua kucheza. Leo sikatai Okello mzuri kwao. Leo huwezi kuniwekea Morris ukaniwekea Okello nikachagua Okello. Siwezi.
Huwezi kuokeo?
Morris Abrahamu na Okello. Hapo nikachagua Okello. Siwezi.
Asha bana.
Siwezi. Sina kwambia ukweli. Okello kaenda nchi kibao kafeli karudi Kampala. Tena katoka kwenye timu ndogo Kampala.
KCCA.
KCC. Baadaye kaenda Vipers. Timu ndogo.
Baada ya kufeli ndo kurudi
Uganda kuna jogoo.
Uganda.
Kama wewe kama mchezaji mkubwa Uganda lazima ucheze jogoo. Sports Club Villa.
Lakini Aucho mwenyewe pia amecomment kwenye hili na akasema kwamba Young Africans wamepata mchezaji sahihi.
Ndugu yake Aucho kwa anatoka wapi? Aucho katoka Uganda, Aucho kacheza Yanga. Ili na Okello naye aishi Uganda ijengeke lazima mpigie debe Okello acheze. Aucho kwani ametoka wapi?
Aucho ni raia kutoka Uganda.
Lazima msifie Okello. Aucho timu ya taifa ya Uganda, yeye captain. Okello kijana wake atashindwa kumsifia? Ukweli unazungumzwa kwenye pitch kaka. Mimi niseme hivi, dirisha dogo limefunguliwa, wamesajili, wameongeza. Tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 ligi inarudi tena. Tutaona ubora wa Okello kwenye ligi ya Bongo, Bongo Nyoso. Back to back. Hatukuachii nafasi. Unacheza mtu na mtu. Kama una uwezo mtoke mtu nenda ka score goal. Ndio takusifia. Kuna watu wamekuja zaidi ya Okello ligi wamefeli.
Kwa hiyo unataka kusema Okello atafeli tena?
Tungoje kwenye pitch. Ila sio wa kumpaza hivyo. Mtu bora Bobos ametoka Uganda mpaka leo yuko Ulaya anacheza. Okello katoka zaidi ya mara tatu nje ya Uganda. Karudi Uganda kwa nini? Ujiulizi. Bobos katoka nje ya Uganda mpaka leo hajarudi. Bobos na Okello miaka yao haitofautiani. Hasa Ulaya. Karudi Uganda. Tuzungumzie mpira, tuzungumzie mtu fulani kasajili apate nguvu. Maneno yamesemwa, kuna chuma kinatangazwa, kuna mtu hatari, kuna balaa linafanyika. Tunaangalia tunamuona Allan Okello mkosa penalti.
Mnamwangalia, mnamuona?
Tunamuona Okello mkosa penalti. Mimi jua labda wanatangaza chuma kweli kweli. Kumbe wanatangaza Okello. Sisi hatuna wasiwasi, tucheze ligi, tucheze ligi. Tucheze ligi, tucheze ligi. Mwache kijana aje kwenye ligi. Yes.
Bwana, tuzungumze huku bwana. Jana tumeshuhudia polisi bwana, polisi ya Kenya wakimtambulisha Awesu Ali Awesu kuwa miongoni mwa wachezaji wao mpya watakaomtumia katika ligi kuu ya nchini Kenya. Lakini hatukuona taarifa ya Simba. Pengine Simba huenda wakawa wamemtoa kwa mkopo Awesu Awesu. Unadhani kutoka kwa Awesu kwenda kutafuta changamoto nyingine nje ya Tanzania inaweza ikawa ni miongoni mwa testa kwa upande wake kudhihirisha kile kipaji alichokuwa nacho nchini Kenya?
Mimi ni mpongeze Awesu Awesu kwa sababu kwanza ni mchezaji wa Kitanzania na tegemezi kwenye timu yetu mpaka ya taifa. Kuna kipindi aliitwa timu ya taifa na ni mchezaji mzuri, ana kipaji. Ndio maana nakwambia unapozungumzia Simba unazungumzia brand ya mpira CECAFA. Leo polisi Kenya wamepata mchezaji bora kama wao walivyotupa Mohamed Bajaber, na sisi tumewapa Awesu Ali Awesu, fundi wa mpira.
Kama
Captain Mohamed Bajaber. Yule ni mchezaji ambaye mimi naweza nikasema yani umetoa Bajaber, umeweka Bajaber mwingine kwa sababu Awesu ana uwezo sana na Simba alikuwa hapati nafasi. Ndio maana tukasema si timu yetu ina uwezo mkubwa sana. Kwa sababu mimi na uhakika nyuma mwiko Awesu asingeondoka. Asingeondoka. Haki ya Mungu nakwambia Awesu mchezaji mzuri. Lakini Simba kutokana na viwango vilivyokuwepo na uwezo uliokuwepo, Awesu hapati nafasi. Leo Awesu muweke, mpeleke nyuma mwiko anaanza. Anaanza.
Ndani ya kikosi cha Young Africans.
Kama Damaro yule chizi kabisa na wanamuona Lulu.
Kama
Damaro yule amemtoa Singida kwa mkopo na amemuona Lulu, atakuwa Awesu Ali Awesu. Damaro Lulu kwao. Jona Lulu kwao. Sawa. Sasa leo Awesu pale si anacheza kabisa.
Kwa hiyo sisi kila mchezaji tunamtoa, hata tumemtoa Awesu, tumepeleka polisi Kenya. Awesu mtu mmoja hatari sana. Atawasaidia sana wale polisi. Na hiko ni kipaji. Na mimi nimwambie Awesu, Simba tunampenda na tunamtakia kila laheri, akafanye kazi iliyotukuka.
Simba mnampenda?
Akafanye kazi iliyotukuka kama alivyofanya kwenye Simba. Sema Simba kakutana na vyuma ambavyo vina hatari, ndio maana alikuwa hapati nafasi. Na mwenyewe hata akikaa benchi ukimuuliza alikuwa analizika. Kwa sababu anaokamata nafasi yake yuko vizuri. Kwa hiyo mimi nimwambie tu Awesu na niwaambie viongozi kama wamechukua hatua hiyo, wamwache mchezaji akacheze, atanue wigo. Leo kule labda atapata nafasi, atacheza, atakuza kiwango chake, baadaye atakuja kusaidia timu yetu ya taifa na tutafanya vizuri inshallah.
Bwana Shabani, baada ya michuano ya Mapinduzi Simba Sports Club kufungwa dhidi ya Azam FC, mwalimu aliwasilisha ripoti yake na kuangalia mapungufu yaliyokuwepo na akaomba ingizo la wachezaji watano ndani ya Simba Sports Club kwa ajili ya kwenda kuhakikisha ya kwamba wanaimarika na kwenda kufanya vizuri kwenye tournament mbalimbali ambazo wanakuwa wanashiriki. Unadhani ingizo la wachezaji watano ambalo mwalimu Steven Barker ameliangalia na amegundua tatizo ndani ya Simba, huenda inaweza ikawa maono mazuri kuelekea kwa Simba kushiriki vizuri kwenye michuano mbalimbali ya msimu huu?
Inawezekana kwa sababu yeye kwanza mwalimu mpya, lakini hata kama na ugeni wake anaifahamu Simba. Nadhani Simba na ndio timu ambayo kacheza nao nusu finali kwenye shirikisho, wachezaji waliongezeka ni wachache, na yeye so alofanya usajili wa hao wachezaji. Kwa hiyo inawezekana kuna baadhi ya sehemu ameona zikijaziwa hata atafanyikiwa kuivusha Simba kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nadhani kama kapendekeza wachezaji watano ni sawa, lakini hata ukiangalia kwa mtazamo wa kawaida, ukiangalia Simba magolikipa wao tegemezi wawili washakuwa na injury. Kwa hiyo katika nafasi tano, nafasi moja iko wazi kabisa ya golikipa, lazima atafute golikipa mwingine ambaye atakuja kuleta chachu. Sababu tuna mechi ngumu kuanzia mwezi huu, yes, tarehe 23 mpaka tarehe 30.
Tarehe 23.
Kwa hiyo lazima apatikane golikipa. Lakini ukiachia hivyo beki zetu Abdulrazak Hamza alikuwa na injury bado hajarecover, lazima tutafute beki. Tumeona Chamou Karaboue anafanya makosa mengi, inawezekana mwalimu anahitaji beki ambaye tofauti na Chamou Karaboue. Lakini tumeona nao vile vile namba 2 Shomari lazima apate mtu ambaye atampa chachu na changamoto. Lakini tumeona hata kule kwenye ushambuliaji, washambuliaji wapo, labda mwalimu atahitaji wao washambuliaji wengine kama vile namba 10. Kwa hiyo mimi nadhani mwalimu kaona vitu vilivyokuwa sahihi na uhakika kabisa mwalimu kama viongozi hiki kimya na uhakika wametulia, wanasajili watu ambao watakuja kulikava zile nafasi, then tuweze kusonga mbele kutoka hapa tulipo tuelekee kwenye hatua nyingine.
Lakini mnaona Simba ina mwanya huu wa kufanya hivi?
Mwanya tunao, lakini kuna baadhi ya vitu viongozi wetu lazima waviweke sawa. Unaweza ukasajili timu iliyokuwa bora, lakini mwisho wa siku ukashindwa kuandaa kile kitu ulichokisajili. Mimi naona kuna makosa hapa katika maandalizi ya kuandaa timu. Nahisi kama vile kuna makosa. Makosa haya lazima warekebishe. Viongozi wetu wawe serious sana na ile timu kila hatua. Mpira wa Kitanzania unachezwa ndani na nje ya pichi. Ndani ya pichi wachezaji inawezekana wanataka, lakini nje ya pichi inaonekana kuna vitu kama tunazidiwa. Ndio maana wachezaji wetu wanakuwa kuna time wanapanda, kuna time wanashuka. Wakati wachezaji wetu wale bora. Leo kuna watu wanamdharau Jonathan Sowah, sio kweli, ambaye yeye ndo namba 9 clear kabisa, yuko vizuri. Msimu uliopita alikuja katika dirisha dogo kafunga goli 13. Leo Soa anaonekana anaanzia benchi au saa nyingine hata akicheza hafanyi vizuri. Kwa hiyo inaonekana hapa kuna maandalizi mengine yako sawa. Mpira wa Kitanzania una mambo mengi sana. Tuambie viongozi wetu kama wameomba ridhaa ya kutuongoza, basi waongoze kila kitu zaidi zaidi katika vitu vyote, waongoze kupata pointi 3. Simba watu wanahitaji ushindi tu. Simba wanahitaji timu yao ishinde tu. Mashabiki hawahitaji pesa, hawahitaji chochote, hawataki chochote zaidi ya pesa. Sisi tuko tofauti na jamaa wengine ambao pilau bure, uwanjani bure, mkeo anaumwa bure, mwanao shule bure. Sisi tunachohitaji twende uwanjani tukaangalia matokeo. Ndio maana hata leo tunafungwa, jezi tunavaa.
Ndio.
Leo tunafungwa, uwanjani tunajaa. Juzi Wazanzibari wamelalamika sana baada ya Simba kutolewa Mapinduzi Cup. Uwanja upoteza mwelekeo, mechi ya nyuma mwiko na Singida watu wameingia bure, tiketi wanagawa. Na fainali Pemba leo angekuwa Simba leo na Azam leo watu wangetoa hela na watu wangeenda. Sasa watu wanatengeneza mazingira ya ili mpira uwe na thamani. Watu wanashusha mpira thamani. Leo jezi ya Simba inauzwa kuliko jezi ya timu yoyote. Simba tumekosa ubingwa miaka 4. Tumefungwa na Mtani mara 6. Tumefungwa na Azam mara 2. Lakini mashabiki na wanachama wananunua vifaa vyao. Mashabiki na wanachama. Na ndio mashabiki bora.
Sasa viongozi kuna sehemu wanakosea. Mimi naomba viongozi wetu, sisi furaha yetu timu kupata matokeo. Hatutaki pesa, hatutaki chochote. Tuwaambie watulize akili zao, watengeneze mazingira ya timu yetu, timu yetu ifanye vizuri tupate furaha. Hatuhitaji chochote kutoka kwao zaidi ya kupata matokeo. Leo Simba Queens inacheza. Mimi nishajiandaa naelekea uwanjani kusupport Simba Queens. Simba Queens imecheza Ruangwa, nimeenda Ruangwa kwa sababu ya mahaba niliyokuwa nayo kwenye timu yangu. Kitu chochote kinachoitwa Simba ukikiweka mimi nakifuata. Hata wewe ukichukua nembo ukaweka kwa mke wako mgongoni kwamba huyu Simba mimi namfuata. Yaani si unachukua hii logo mwekee mkeo mgongoni pap, basi mimi nitamfuata.
Wewe Simba
Mimi Simba, yani mimi nikiona hii tu roho yangu yani inakuwa kama inapapali. Yani nasema hii timu mimi jamani. Ndio maana unaona watu wa Simba tunapenda. Wewe leo fikiria, imagine leo tumetolewa Mapinduzi na Azamu, tumefungwa, tumekosa ubingwa, si unaona? Au uoni?
naona
Na watu jezi wanavaa. Leo pita barabarani tunaona jezi ya Simba imevalika sehemu nchi nzima kuliko hiyo misalaba ya hao jamaa. Lakini si jezi yetu tunavaa kwa sababu tunaipenda klabu yetu. Ili tuipende klabu yetu tufanyieni mambo mema. Viongozi, mambo mema hayo, kutengeneza mikakati ya kushinda. Ushindi ni ushindi tu. Hata ukimpiga mtu ngumi, tukipata matokeo sisi tutafurahi. Ngumi itajadiliwa baadaye.
kikubwa ushindi.
Kikubwa dakika 90 tupate matokeo.
Bwana Shabani, nataka nikusikie hapo hapo kuzungumzia kwa wachezaji. Kuna taarifa ambazo nimeziona ni tetesi, zinasemekana Budo Mutale, Budo pamoja na striker Steven Desse Mukwala wanatafutiwa timu kwa ajili ya kutolewa kwa mkopo ili waweze kufanya replacement za baadhi ya wachezaji. Pengine ni wakati sahihi sasa wa hawa wachezaji kwa muda ambao wamehudumu ndani ya Simba kwenda kutafutiwa replacement ili waweze kuja kutafuta wachezaji wengine ambao watakuja kuisaidia timu.
Simba tuna mwalimu mpya, na mwalimu labda kuna staili ya wachezaji ambao wanawahitaji. Kama mwalimu kapendekeza kwamba Budo na Steven Desse hawatoshi kwenye first 11 yake ya kutupa matokeo, sina doubt na hiyo. Naheshimu kazi ya watu. Kwa sababu mwalimu ameangalia akaona wale watu hawatoshi. Kama hawatoshi kwetu sawa, sisi tunachohitaji timu yetu ipate matokeo na wawapeleke kwenye timu ambazo wanajua wataenda kucheza. Simba ni timu, ndo kama nimekupa mfano. Leo kaondoka Aweso. Aweso leo mpeleke timu yote zaidi ya Simba hapa anaanza. Timu yote zaidi ya Simba anaanza. Tulipomtoa Aweso nadhani alikuwa captain KMC, si ndio hivyo? Na alikuwa anafanya kazi kubwa iliyotukuka, kila mtu wa KMC alikuwa anamsifia.
Captain
Kaja Simba, lakini mwisho wa siku kashindwa kwa sababu Simba kuna watu wenye vipaji. Hata Desse Mukwala leo mpeleke timu yoyote kwenye nchi hii, Desse anacheza. Leo Joshua Budo watu wanambeza. Leo mwache timu yoyote anaanza Budo. Kwa hiyo kama mwalimu kaona hilo, mimi sina wasiwasi. Niseme tu watu tafutie watu ambao watakuja kupambana. Tuna mechi dhidi ya Experience mbili, tuhakikishe tunapata matokeo. Tukirudi kwenye ligi tuna mechi dhidi ya Singida Black Star. Lazima tujipange, lakini kujipanga huku hakuhitaji ujanja ujanja. Lazima tujipange tukiwa tuna nguvu moja. Leo tuna vita kila sehemu. Tuhakikishe vita zile tunaenda kuziwini ili tuweze kupata matokeo. Lakini viongozi, taarifa tunayo wapi? Tunaumia kwa matokeo yanayotokea.
Umezungumzia kuhusiana na mechi za kimataifa, ukazungumzia dhidi ya Singida Black Stars. Hapo hapo miongoni mwa kauli ambazo jana amezungumzia Ali Shaban Kamwe, na akauliza twende kwa wanasimba wowote tukawaulize katika michezo yao minne inayofuata mbele, tuwaulize ni mchezo gani ambao mtakwenda kupata walau hata alama moja kwenye hiyo michezo. Kitazama michezo ya Simba ambayo minne iko mbele ni ya Singida, ni ya Esperance de Tunis, hapa nikiwa na maana ya CAF Champions League nyumbani na ugenini. Baada ya hapo kuna mchezo dhidi ya Singida Black Stars utafanyika hapa, lakini baada ya hapo kuna mchezo mwingine dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Kati ya hapa mnaulizwa ni wapi mtapata alama moja kati ya hawa wanne kwa Simba hii wanaoiona.
Simba klabu kubwa kuliko yeye Ali. Simba ni klabu ya mpira. Simba sio watu wa maajabu kwenye mpira, ni watu wa kuendeleza walichokifanya. Matokeo tutapata kwenye mechi zote.
Matokeo?
Matokeo tutapata kwenye mechi zote. Iwapo Kila mtu atajua nafasi yake.
Mbona neno iwapo tena hapo Shabani?
Iwapo kila mtu, kwa sababu nazungumza hivi, mashabiki tunajua nafasi yetu. Ndio maana tunatimiza kile tunachokihitajika kukifanya.
Sawa.
Viongozi wetu wajue wafanye kitu gani kama wao. Wachezaji wetu watambue kitu gani kama wao. Timu yetu ni bora. Petro ni mtu wa kawaida, Experience, si nani, wote hamna mtu ambaye anatusumbua. Singida toka izaliwe hajawahi kutufunga. Sina kumbukumbu.
Singida
Toka izaliwe si hata kama sala wamepata.
mshafungwa goli 3 hapa.
Na Singida mechi ya juzi hapa. Haya, katika mechi zote labda mechi moja tuliocheza kwa raha kule. Sawa eh? Lakini mechi karibia zote sisi Singida tumewafunga. Sasa leo sio Singida. Experience yuko chini ya National Ahli. Si National tumemwadhibu sana. Kama watu wako serious kwa Simba, hali atasema kwa sababu akiitaja Simba na yeye majority yake ya kupendwa na wanachama wake inaongezeka. Anasema kwa sababu aongeze nguvu kwa wanachama wake, lakini anajua Simba ni nani katika ukanda huu wa CECAFA. Hakuna mtu yeyote asiyejua Simba ni nani kwenye CECAFA. Hakuna. Ukiona hivyo huyo mtu mnafiki. Yes. Simba anajulikana kwenye ukanda wa CECAFA ni nani kwenye mpira, sio kwa porojo.
Lakini hamtaki kukubali kama Simba imeshuka.
Tumeshuka, hatukatai, kwa sababu tumepoteza ligi ya nyumbani mara 4 mfululizo. Leo kwenye klabu bingwa tumepoteza mechi 2 mfululizo, lakini bado tuko katika kupambana tuhakikishe tunatetea nafasi yetu. Lakini mpaka leo ukienda kwenye renki Simba bado tuko juu hata kama tumepoteza.
Mnaipa Simba asilimia ngapi kufuzu hatua ya robo finali?
Kama tutakuwa wa kweli tutafuzu hatua ya robo finali.
Kama
Tutakuwa wa kweli tutafuzu hatua ya robo finali. Kama tutakuwa ndani kuna watu wanaleta unafiki kwa maslahi yao, hatutofuzu hatua ya robo finali. Na hili na ndio kitu ambacho kinachotutafuna kwenye Simba mpaka leo. Kwa sababu inaonekana kuna watu timu ikifanya vibaya wao kwao ni furaha. Lakini kuna watu timu ikifanya vibaya wanaumia nafsi zao. Na ndio maana tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kufanya kinachowezekana watu wote turudi kwenye mstari mmoja. Ila niwaambie wana Simba wasikate tamaa. Wasikate tamaa, tupambane. Timu yetu inaumiza kwenye nafsi. Na hata mimi kwa upande fulani niko 50-50. Kwa upande najua tutawini, upande tutafeli, kwa sababu kuna baadhi ya vitu haviko sawa. Na ila sio timu yetu. Timu yetu ni bora, ina wachezaji bora, na uhakika hata dirisha dogo watasajili watu waliokuwa bora. Kwa hiyo wana Simba tusapoti timu yetu, tuachane na porojo, tuachane na maneno ya watu wengine wanaongea maneno mengi sana kwamba wao si wametupola nani, ila tuwape taarifa, Simba hatupolwi na mtu yoyote mchezaji tunaomhitaji.
Sawa.
Wao ndo wanajitekenya, wananusa. Wanajitekenya afu wananusa.
Kivipi hapo?
Wanajua hivi Simba wamtake mtu ashindwe, wewe unavyoona.
Yanga inajitekenya.
Afu wananusa.
Yanga wanajitekenya.
Yanga wanajitekenya afu wananusa. Sisi hatunusi. Sisi tunachukua watu wa hatari. Sisi hatunusi. Mimi nimekupa mfano. Wamesajili Magarasa hao, Mohamed Doumbia,
Musa Barakonte,
Musa Balakonte, yule nani Kouma zero. Wamesajili nani yule mwingine wa kimataifa, Ekuwa Dudu Asha lakimbia ovyo toka kama mweu. Sawa. Haya, yule Dube mpaka watu wameomba makanisani na misikitini. Leo Bajabe kaja hapa kaumia tu. Mechi ya kwanza kuingia ili atetee timu yake kafunga goli. Hajaombewa msikitini wala kanisani. Watu mpaka wamefunga kamba viunoni wanafungua. Hapa tunamfungua Dube, Mungu tusaidie. Hapa tunamfungua Dube, Mungu tusaidie. Ushaona Bajabe kaombewa hivi? Kwenye ligi kaweka, kwenye mapinduzi kaweka.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili, ndio litakuwa swali langu la mwisho tu kwa upande wako. Leo kuna mchezo wa fainali kati ya Azam lakini pia vile vile kati ya Young Africans.